Lakini nitasema kauli ya kwamba yote aliyompata Ayubu unaweza kuyahitimisha ama kuyakonkludi katika neno moja ambalo ni hofu, na hii tunaipata katika Ayubu 3:25 kwa maneno yake Ayubu mwenyewe akitamka akisema kwamba maana lile jambo ni chalo hunipata, nalo linitialo hofu hunijia. Kimsingi hii ni chalo, maana yake fear, the things which I fear have come upon me, yale mambo ambayo nayaogopa ama nayahofu yamekuja juu yangu. Kumbe Ayubu pamoja na kwamba alikuwa ni mkamilifu na anamcha Mungu, yale mambo ambayo alikuwa anayaogopa, alikuwa anaogopa kitu gani? Yale ambayo alimpata, alikuwa anaogopa labda siku moja atapoteza watoto wake wote. Alikuwa anaogopa kitu gani? Alikuwa anaogopa labda atapoteza mali zake zote. Alikuwa anaogopa kitu gani? Alikuwa anaogopa labda ataugua sana. Hayo ndo mambo ambayo alikuwa anampa Ayubu hofu, kwa sababu anasema yale mambo ambayo nilikuwa na hofu ndio ambayo yamenipata. Ina maana mambo ambayo yamempata Ayubu ndio mambo ambayo alikuwa anayaogopa kila siku, yanamnyima usingizi, anayahofu. Na shetani akatumia huo huo mlango. Shetani hawezi akaja kwako bila sababu, hawezi akapata nafasi kwenye maisha yako bila kuwa na mlango, bila kuwa na open door. Sio tu mlango, tena mlango ulio wazi. Imani ni kinyume cha hofu. Imani ni mlango wa Mungu kutenda kazi kwenye maisha ya mtu. Mungu anaangalia moyo wa mtu, anaangalia moyo wa mtu. Imani inafungua mlango ndani ya maisha ya mtu, na Mungu anapata nafasi ya kutimiza mapenzi yake katika maisha ya huyo mtu. Lakini kinyume cha imani, hofu inampa shetani mlango wa kuingia kwenye maisha ya mtu, hata kama ameamini, hata kama ameokoka, hata kama anahudhuria ibadani kila siku, hata kama anajitahidi kumpendeza Mungu, akiwa na hofu, shetani anapata nafasi ya kuingia na kutimiza mapenzi yake ndani ya maisha ya huyo mtu. Tunaona Ayubu anasema yale mambo ambayo nilikuwa na hofu, kumbe shetani alikuwa tayari ameona mlango, ameona mlango wa kuingilia. Ndio maana alipoenda mbele za Mungu akasema, hebu sasa ondoa zile mali zake, alafu uone kama hatokukufuru. Kumbe shetani aliona kwamba ndani ya moyo wa Ayubu pesa na mali ambazo alikuwa nazo zilikuwa anazihofu kwamba ninaweza nikazipoteza. Kwa hiyo shetani akatumia huo mlango na kusema, hebu nikimuondolea tuone itakuwaje. Lakini pia alivyoona imeshindikana, akatumia sasa mlango mwingine ambao Ayubu alikuwa nao moyoni mwake, akasema, hebu yule muondolee afya yake, alafu uone kama hatokukufuru. Kwa sababu gani? Shetani aliona huo mlango, aliona vitu ambavyo Ayubu alikuwa na vihofu, na ndivyo akatumia kuingia katika maisha yake na kutimiza mapenzi yake ndani ya maisha ya Ayubu.